Hatimaye ile mechi iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kati ya Yanga dhidi ya Medeama imewadia. Ni saa 10 tu hapo kwenye uwanja wa Mkapa. Mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga watacheza dhidi ya mabingwa wa kule nchini Ghana kwenye ligi kuu yao Medeama. Ni mechi ambayo hakika itatoa fursa kwa Yanga kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa hatua ya robo fainali pindi ikishinda, kwa sababu hivi sasa Yanga iko mkiani kwenye msimamo wa kundi lao ikiwa na pointi 2, lakini mabao tofauti, tunasema GD hasi 3, si kiwango kizuri. Lakini anayeongoza kwenye kundi lao uzuri wake ni Al Ahly ya kule nchini Misri, mabingwa wa Misri, wao wana pointi 5, tofauti ya mabao ni chanya 3. Ya pili ni Medeama hii inayocheza na Yanga, yenyewe na pointi 4, tofauti ya mabao ni hasi 2. Halafu ya tatu ni CR Belouizdad, mabingwa Algeria, wao wana pointi 4 kama Medeama, tofauti ya mabao wana chanya 2, lakini Medeama inakuwa juu zaidi ya CR Belouizdad katika nafasi ya pili, kwa sababu katika kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, pindi matokeo yanapolingana, kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni head to head, mlipokutana matokeo yalikuwaje? Sasa Medeama walipocheza na CR Belouizdad, mechi iliyochezwa kule nchini Ghana, Medeama walishinda 2-1. Kwa hiyo wao ndo wako juu zaidi ya CR Belouizdad, si kwa sababu nyingine isipokuwa kwa sababu ya head to head. Vinginevyo wangeangalia goal difference, basi CR Belouizdad wangekuwa juu ya Medeama. Sasa Yanga wakiwa mkiani na pointi 2, wana kila sababu ya kutakiwa kushinda mechi hii, na uzuri ni kwamba uwezo huo wanao na nia wanayo, hivyo hakuna namna nyingine isipokuwa ni kushinda. Bali tunasema mpira wa miguu lazima uheshimiwe. Dakika 90 ndizo zitakazotoa mshindi, lakini kwenye makaratasi Yanga wanayo kila sababu ya kushinda. Kwa sababu gani? Kwanza, kwenye viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, Yanga ni timu nambari 15 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, wana pointi 21. Lakini Medeama ni timu nambari 41 kwa ubora barani Afrika. Yaani unataja namba ya 1, namba 2 mpaka 40, wao hawamo. 41 ndipo wanapatikana wao. Sababu nyingine ni ukweli kwamba katika mechi iliyopita iliyochezwa kule Kumasi, uwanja wa Baba Yaro nchini Ghana, mechi iliisha 1-1. Na nitaikumbushia vizuri kwa sababu yenyewe inaweza ikatoa picha na mwenendo wa mwalimu Miguel Gamondi katika upangaji wa kikosi chake kitakachocheza dhidi ya Medeama leo hii. Kwenye mechi iliyochezwa kule mjini Kumasi na kuisha kwa sare ya 1-1, Yanga walianza na golikipa Djigui Diarra, lakini siku hii mwalimu Miguel Gamondi alienda kwa tahadhari sana. Kivipi? Alianza na ukuta wa mabeki watano. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kabla ya mechi hii waliocheza dhidi ya Medeama na kupata sare ya 1-1, Medeama walitoka kucheza na CR Belouizdad, walishinda 2-1. Kumbuka CR Belouizdad ndio walioifunga Yanga 3-0 katika mechi ya ufunguzi wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwao walipocheza kule nchini Algeria. Waliona namna gani Medeama walivyowadhuru CR Belouizdad. Miongoni mwa njia zao ni kupiga mipira mirefu ya juu ikigombaniwa na washambuliaji wake, wakapiga mipira kushtukiza, halafu wanazuia zaidi. Ili kuepukana na athari hizo ambazo katika mechi hii walikumbana na Medeama iliyokamilika zaidi ikiwa na mchezaji wake nyota, mshambuliaji nambari 3 mgongoni Jonathan Mensah Sowah, ndipo mwalimu Miguel Gamondi kwa kuheshimu sana akaanza na ukuta wa mabeki watano ambao walikuwa ni namba 2 Kouassi Attohoula Yao, namba 3 Nickson Kibabage, halafu akawa na mabeki watatu wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto nahodha, halafu kulia kwake alicheza Dickson Job, kushoto kwake ni Ibra Baka. Alikuwa na viungo watatu, katikati ni Khalid Aucho Dokta, kulia kwake alikuwepo Maxi Mpia Nzengeli, kushoto kwake Peodoh Pacome Zouzoua. Yeye Khalid Aucho Dokta alikuwa hapa. Alafu alikuwa na washambuliaji wawili ambao ni nani? Ambao ni Kennedy Musonda pamoja na Clement Walid Mzize. Nje alikuwa na wachezaji kama Stephane Aziz Ki waliokuja kuingia baadaye. Lakini vipi kuhusu Medeama? Medeama wao katika mechi hii wakiwa nyumbani, baada ya golikipa Kie, walianza na walinzi wanne, halafu viungo watatu na washambuliaji watatu. Kipa Kie, namba 2 alicheza Kwadwo Amoako, namba 3 Mamudu Kamaradin, alafu mabeki wa katikati hapo wawili alikuwepo Kuju pamoja na mwenzake Abdullahi. Viungo watatu walikuwa kama ifuatavyo. Kuna Musa hapa katikati, Musa, kulia kwake alikuwepo Mantey, kushoto kwake alikuwepo kuna mtu anaitwa Orega. Halafu katika washambuliaji watatu, mshambuliaji kinara ndiye alikuwa Jonathan Mensah Sowah, kulia kwake alikuwepo Daniel Lamartey, halafu kushoto alikuwa Fuju. Huyu alikuwa msumbufu sana katika siku hii kama ilivyokuwa kwa Soa. Msumbufu kwa maana kwamba ndiye aliyesababisha penati Kwa kukimbia nyuma ya beki Dickson Job. Dickson Job akalazimika kufanya maarifa ya kiulinzi ili kuiokoa timu yake isidhurike. Kwa bahati mbaya sana kwake ikapatikana tuta ambalo mwisho wake Sowah ndiye aliyefunga. Na hilo lilikuwa ndo shuti pekee la Medeama siku hii lililolenga lango, kwa sababu baadaye Yanga walikuja kusawazisha kwa bao zuri sana lililofungwa na Peodoh Pacome Zouzoua, ambaye siku hii yeye ndiye alikuwa man of the match, mchezaji bora wa mechi, akiwa amescore alama 8.1 kati ya 10, sawasawa na kusema asilimia 81. Kivipi katika siku hii Yanga licha ya kucheza kimbinu sana, licha ya kuanza na walinzi watano, lakini wao ndio waliopiga pasi nyingi ugenini. Pasi 277 zilifika za Yanga hii ya Miguel Gamondi, Mwargentina huyu, dhidi ya pasi 258 tu za wenyeji, ikiwa ni umiliki wa mpira wa takriban asilimia 51 kwa asilimia 49 za wenyeji. Lakini umiliki wa mpira peke yake hauna maana yoyote kama amfiki kwa wapinzani wenu na kufanya majaribio. Yanga walipiga mashuti 13 wakati wenyeji walipiga mashuti 9. Katika mashuti 13 waliopiga Yanga, 6 alilenga lango, wenyeji ni shuti moja tu lililolenga lango, tena ni la mkwaju wa penalti uliofungwa na Jonathan Mensah Sowah. Lakini katika mashuti haya 6 waliopiga Yanga, moja ndilo lilipatia bao lilofunga Peodoh Pacome Zouzoua, na wao moja ndio hilo walopatia bao. Na hivyo golikipa Kie wa timu ya Medeama, huyo hapa Kie, alicheza saves 5 kwa lugha nyingine, kwa sababu katika mashuti 6 aliyopigiwa ni bao moja tu, na hivyo save 5 alicheza. Lakini Djigui Diarra hakucheza save yoyote mechi nzima. Kwa sababu gani? Medeama walipiga mashuti 9, moja tu lilolenga lango, manane yote buu nje. Hilo moja lilolenga lango ni la mkwaju wa penalti ambayo hakika huwezi kumlaumu golikipa kwa kutocheza. Mwisho wa siku Yanga katika pasi hizi 277, namna gani walicheza kimkakati zaidi? Pasi 153 walizicheza wakiwa katika eneo la Medeama, yani kwenye nusu ya Medeama. Pasi 153 kati ya pasi 277. Hapa tunazungumza takriban asilimia 55 ya pasi zote walizipiga katika eneo la Medeama. Wao Medeama pasi zao 258 walizopiga ni 119 tu ndizo walizopiga katika eneo la Yanga. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza ukaona Yanga walikuwa katika kiwango bora sana, na pengine kama si makosa ya kibinadamu ya waamuzi, mechi hii Yanga walipaswa kushinda. Ndio, kwa sababu kuna tukio Nickson Kibabage alifunga bao zuri sana la kitimu, waligongeana akafunga. Nini kilichotokea? Mwamuzi na waamuzi wake wasaidizi wakasema hiyo ni offside, alikuwa amezidi. Lakini marejeo ya video yalionyesha ilikuwa ni bao safi. Lakini kuna tukio lingine, huyu huyu Nickson Kibabage alichezewa foul mbaya sana ambayo muhusika alipaswa kupewa kadi nyekundu ya moja kwa moja. It was a dangerous play. Ni mchezo hatarishi, alimrukia na mguu huku njumu zikionekana, lakini hakupata kadi nyekundu ambayo pengine ingetoka Yanga wangenufaika. Anyway, hayo yamepita, ikaisha kwa sare ya 1-1. Sasa leo hii saa 10 hapo kwa Mkapa, Yanga wana kila sababu ya kufanya vizuri kwa sababu kwanza wao ndi timu kubwa zaidi kwa maana ya ubora kwa mujibu wa CAF kulinganisha na Medeama. Pili, wanacheza nyumbani. Tatu, mashabiki wanatarajiwa kuwa maelfu kwenye uwanja wakiwasapoti Yanga. Tiketi 45,000 zimetolewa bure na GSM, kampuni ambayo inashirikiana kwa karibu na Yanga, ni wadau wakubwa wa Yanga katika uendeshaji wake, kwa maana kwamba zimetolewa ili kuwapa hamasa mashabiki wapate nafasi kwenda kuishangilia timu yao, kwa sababu wao ni wachezaji namba 12 uwanjani. Lakini pia Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja wana ubora zaidi kulinganisha na Medeama. Medeama wanajivunia sana, kuna huyu hapa wa kumchunga sana, nambari 3 mgongoni, Jonathan Mensah Sowah, ambaye katika ligi kuu nchini Ghana msimu uliopita alipachika mabao 12 na kuisaidia Medeama kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Ghana ikiwa ni mara yao ya kwanza. Lakini pia wanaye huyu hapa Mamudu Kamaradini, anaonekana ni beki tatu, lakini guu lake lenye nguvu ni la kulia. Cheza yake anakuwa ni kama inverted left back, kwa sababu akipanda hafanyi overlapping, anafanya underlapping, akiingia ndani kwenye half space na kupiga mashuti. Mechi kabla ya kucheza na Yanga walicheza na CR Belouizdad, walishinda 2-1. Katika mechi hiyo Medeama walipiga mashuti 18, matano yalipigwa na huyu mwamba huyu beki wa kushoto Mamudu Kamaradini. Na katika mashuti waliopiga matano yalilenga lango. Katika mashuti matano mawili yalipigwa na huyu huyu beki Mamudu Kamaradini ambao ni asilimia 40. Katika mabao mawili waliofunga, moja limefungwa na yeye huyu Mamudu Kamaradini, lakini pia alitoa assist.
Manake mabao yote mawili kahusika huyu mwamba. Sasa huyu ni wa kumchunga sana. Ni mchezaji mwenye umri wa miaka 21, ana nishati sana, anapanda na shuka muda wote. Ukiondoa hao wengine ni wazuri, lakini huwezi ukalinganisha na mchezaji kama Peodoh Pacome Zouzoua wa Yanga, huwezi ukalinganisha na kama Mzize, Musonda, Khalid Aucho Doctor na kadhalika na kadhalika, ambao kwa ujumla kina Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki wana ubora wa hali ya juu kuliko Medeama. Kabla ya mechi iliyopita, Medeama kwenye ligi kuu yao walikuwa wamecheza mechi 11, wameshinda 5, sare 1, wamepigwa mechi 5, ndio. Lakini walikuwa wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 12. Tofauti ya mabao hasi moja kwenye ligi yao. Yanga hapa tunapozungumza mechi 10, wameshinda 9, wamefungwa 1. Wana pointi 27 Yanga, sio? Lakini wana mabao 30, wameruhusu mabao 6. Wako kwenye kiwango bora sana. Stephane Aziz Ki kwenye mechi 10 amefunga mabao 9, ana assist 3. Yumo hapo, sijamzungumzia Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas na wengineo. Yanga wana nafasi kubwa kufanya vizuri. Cha msingi tu lazima waheshimu wapinzani, kwa sababu mpira wa miguu kitu cha kwanza lazima waheshimu mpinzani, lazima wajitume mwanzo mwisho. Kila mipira 50 kwa 50 waipate yao. Naamini watashinda na kujiweka vizuri kwenye kundi lao na hatimaye kuwakilisha vyema taifa letu la Tanzania katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ushindi wa Simba 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca unaweza ukawa chachu pia ya Yanga kuona nao wanafanya vizuri ili wasichekane na watani zao wa jadi. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hakikisha unaendelea kuunga mkono channel hii kwa kusubscribe, kucomment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.